Mimi ninaambia nyinyi ambaye mumeenda kufuruga mkutano wake na munaenda munashika mpaka watu ambaye wamekuja kwa hiyo mkutano.
Makosa.
Mimi ninawaambia hiyo ni makosa makubwa, na hiyo ni kama kuleta udikteta ile enzi ya Rais Moi iliyopita.
Gachagua.
Tunakataa, hamutaturudisha kwa hiyo enzi. Mimi nakuambia wewe makamu wa rais, unajijua, unajijua kama ni wewe umehusika na kufanya hili jambo. Wacha nikuambie, roho ya uwivu haiwezi kupeleka mahali.
Maina.
Roho ya uwivu haiwezi kupeleka mahali. Sisi tunajua whether rain come, whether sunshine, tumeshajua kiongozi mwenye atakuja kuongoza atakuwa kiongozi, yeye ni big pin, yeye ndo kingpin Central.
Kingpin.
Tumeshajua ni Maina Njenga, na hata Uhuru Kenyatta anaenda kumpatia hiyo uongozi.
Maina Njenga. Uongozi.
Ile kitu tunasema muachane na Maina Njenga. Maina Njenga yeye ni sauti ya mayouth na yeye ni bishop na ameitwa na Mungu. Tutapiga magoti tuombe pamoja na yeye, tutaachilia radi, mutachomeka kwa hizo nyumba vibaya sana. Na hiyo kitu tumesema hatutaki. Kwa hivyo ile kitu tunasema sisi kama bunge la mwananchi Jacaranda, hatutakubali kitu inaitwa udictatorship. Hatutakubali kitu inaitwa hati kutaka kunyanyasa watu. Na nyinyi wazee ambaye nyinyi ni maumau, ambaye nimewaona mnasema hamujaona kitu chochote kizuri kwa kizuri huu mwaka wa 2023. Nyinyi ndo mlienda mkapigia huyu Ruto mkasema tumere tumere, na nyinyi mkasema mna support bottom up.
Tukampatia kura.
Na mimi nikajua nyinyi wanasema ukiona kichwa cha mwingine kinyolewa chako kitayarishie ma. Sasa saa hii ndo mko kwa hiyo shida, mnaanza kusema hamjaona kitu kizuri.
March.
Ile kitu nawaambia, baba vile anaitisha maandamano, nataka mtoke kwa barabara.
Ndio hiyo. Wakuwe wa kwanza.
Nataka mtoke, hata kama Ruto atalete mamilioni ya maaskari, tutapambana na hao, na hiyo ndo itakuwa njia ya kung'oa huyu Ruto. Mkisema mkae kwa nyumba ati mnalia ati mnakufa njaa, mtakufa tu.
Tunangoja
Unaona? Ile kitu tunasema siku ya maandamano ni kutoka, kutoka Central mtoke, mkuwe mbele, alafu Rift Valley wawafuate.
Central watoke. Wakuwe wako mbele. Basi tukuje nyuma.
Hiyo ndo kitu sisi tutakuja nyuma, maana nyinyi mnajua bado mjajua kurusha. Tunataka tuwafundishe kurusha, na itakuwa ni kurusha. Sisi tunabeba zile za Daudi. Daudi alitumia tu mmoja na akaweka Goliath chini.
Moja peke yake.
Sasa kwa hivyo nyinyi mnajua nimemaanisha nini, na sio lingine, inaitwa mawe.
Wakuwe wa kwanza.
Ni mkuwe wa kwanza, tunataka mtangulie.
Wakuwe wa kwanza. Wakuwe wa kwanza.
So ile kitu yenye kiko wana Central, nafikiri mmesikia baba ametangaza vijana mtoke.
Baba ametangaza. Tarehe bado lakini imetangazwa.
Tarehe bado lakini imetangazwa, vijana mtoke, na hatutaki kitu inaitwa uoga.
Uoga.
Maana sisi Jacaranda sisi hatuitwangi waoga.
Sisi waoga.
Sisi ni David ambaye tunaweka Goliath chini.
Yes.
So nashukuru wa Kenya, tunapoenda kuingia mwaka mpya, na watakia mwaka wenye mafanikio, mwaka wa baraka na mwaka mtarejeshewa.
Mafanikio.
Kuna mwanadada hapa ni Queen, anataka pia yeye aongee tu mawili mumsikie.
Yes. Karibu karibu.
Ongea tu, ongea yako tu kidogo tu.
Ongea, inaendelea.
Usiniaibishe na nimesha kuintroduce. Sema tu kitu kidogo, sema about nini? About talent yako tu.
Nakata kidogo. Simamisha.
About the talent.
Ongea talent yako. Sema tu.
Oh.
Sawa.
Sema, sema, ongea.
Nakubaka.
Okay. Naweza sema jina. Kwa majina naitwa Jessica.
Yes.
Jessica Jacqueline. Mimi nafanya drama. In case of anything, kama kuna mtu mahali anahitaji either anatafuta ile group ya watu wenye wanafanya drama ama tuseme comedian, I'm here. Please, natafuta wale watu and I'm ready for everything.
Yes.
Please. Sina mengi, ni hayo tu.
Sorry, pia.